Ukitembea na Ruto wakati wa kupiga kura, ukiongelesha watu wapigie Ruto kura. Leo hii mimi nashangaa Gachagua, wewe ndo umeanza kutukanana na Ruto. Mimi nakuuliza Gachagua, kwa nini uko double minded? Kwa nini Gachagua umekosa kujielewa? Ruto amekuwa mbaya wapi sasa hii ndo umeanza kusema ati Ruto alikuchenga? Alikuchengea wapi? Gachagua, wacha nikuambie, wacha kucheza na watu wa Mlima Kenya. Saa hii unatafuta sympathy, unatafuta uhurumiwe. Hakuna mwenye atakuhurumia. Mimi ninaambia watu wa Central, sana sana vijana ambaye mnapiga kura Central, Gachagua asikuwe mwanabiashara kwenyu. Anajaribu kutafuta mumuhurumie. Gachagua ndo amewaingiza kwa shida wana Central. Angalia, nyinyi ndo ma investors, nyinyi ndo mumejenga manyumba zenye zinabomolewa. Gachagua ameingia ndani ya sufuria, anaanza kuwadanganya. Wacha nikwambie Gachagua, wacha nikwambie Ndindi Nyoro, wacha nikwambie Kimani Ichung'wah, wacha nikwambie Moses Kuria, wacha nikwambie Albino ambaye wewe ndio government spokesman. Uache kudanganya Wakikuyu.
Albino ni nani?
Huyo anaitwa sijui Mwaura. Wewe Albino, Albino mwenye Raila ndo alikuingiza kwa siasa, ulitokea kwa ODM. Albino wewe ndo mnadanganya sahii Wakikuyu.
Aende Tanzania.
Mnaanza, tutakupeleka Tanzania tukufanye biashara, maana tunatafuta pesa hata sisi hapa Jacaranda. Ile kitu chenye kiko Gachagua, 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 wewe mwenye ulienda ukabeba kondoo za Uhuru, sahii unajaribu kujidanganya hapa ati Wakikuyu wakusamehe. We will never forgive you. Auta tutakubali. Wewe ndo umefanya leo hii nyumba zetu zinabomolewa. Wewe ndo umefanya leo hii watu wanalala kwa vibanda. Unakuja kusema nini? Hatunakuja kusema Ruto alikuchenga. Alikuchenga wapi? Na ulikuwa unamwaga pesa mkisema mnataka kumake sure mumepunish Uhuru Kenyatta. Ninawauliza, Uhuru Kenyatta ni multimillionaire. Uhuru Kenyatta anaweza kaa Canada, anaweza kaa Britain, anaweza kaa US, anaweza kaa any part, popote penye anataka. Lakini nyinyi Wakikuyu wenye leo hii manyumba zenyu zimebomolewa, mtakaa wapi? Mtaishi wapi? Ndio hii tena Gachagua anawadanganya danganya hapa na shilingi 10 10. Wacha tukwambie Gachagua, hii ndo wakati wako wa mwisho. Kaa ukijua hata saa hii Ruto ndio huyu ameenda Amerika, hajaenda na wewe, ameenda na Mudavadi. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni tumbocrat, ndo amembeba aende na yeye. Wacha tukwambie Gachagua, yako imeshaisha. Yule anaenda kuwa deputy wa Ruto ni Gladys Wanga, ndo anaenda kuwa deputy wa Ruto. Wacha tukuibie siri na tukufungue hiyo macho, imekuwa kipofu, maana umelala. Kaa ukijua Gachagua hauko tena kwa list, hautakuwa na hiyo. Tunakuambia hiyo, tumekuweka saulika, kama ule mtu amekufa na kasaulika. Nyinyi kina Ndindi Nyoro, hati mwingine anakuja kusema Ndindi Nyoro anaweza kuwa kingpin wa Kikuyu. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo ni ndoto ya mchana. Saa hii sasa yeye ndo ameanza kupiga Ruto vita, na alikuwa anasema yeye ndo ako karibu na Ruto. Wacha tuwaambie, Ruto ni mjanja, anasemanga my friend, anakuangalia. Saa hii sasa my friend amewageuka, hamuna bahati. Wacha niwapatie tu siri, elfu mia 1000 year ndo Mkikuyu ataikuja kuwa president wa hii nchi. Hii hamtawahi iona 1000 year ilishaenda na ikaenda na hamtawahi iona hiyo. Ninawaambia ng'oo, hata muende wapi, hata muende kwa babu wa Tanzania, hamtawahi ona hii kiti tena, ilishaenda. Wakati mliingizwa tu box na Samoei Ruto akawafanya kama bridge na akapita, hamtawahi ona hii kiti tena. Hii kiti inaenda Nyanza, hii kiti inaenda Western, huko ndo inaenda. So ile kitu chenye kiko, whether you like it or not, hii ilishaenda na hamtaiona tena. Tutatoka Nyanza, tunatoka Western, tunatafuta rafiki yetu anaitwa Kalonzo Musyoka. Pia akichukua, tukiona anataka kumnyang'anya, pia tunamgeuza tena. Hiyo ndo itakuwa. Kwa hivyo hii kiti itakuwa inachezea wapi? Lakini Joho hataiona hiyo, hapana. Joho hapana, Joho hataiona, hata afadhali Oparanya. Ile kitu tunasema kiti ilishaenda na ilienda na ilienda na kalishaenda. Kwaherini.
Ni Asante sana Wakenya. Kwa majina ni Oria Tibim, Senator Siaya County 2027, na mwenye amenipinga tunapotea na yeye. Point number 1, Rigathi Gachagua, saa hii tunaona unakosana na Ruto ovyo ovyo. Tungependa kuambia Rigathi Gachagua namna hii ya kwamba Ruto sio mtu wa kuchezwa naye. Ruto atakunyonga, Ruto atapotea na wewe. Eti saa hii ndio Rigathi Gachagua anaona Ruto ni mbaya, wakati alikuwa anatutusi sisi Wajaluo, eti sisi ni watu wa sufuria, sisi ni watu wa maandamano, eti Jaluo jinga. Bwana, kama kuna lecture hii dunia ni Jaluo. Kama kuna mtu amesoma hii Kenya ni Jaluo. Kama kuna mtu anaweza pasua kichwa ya mtu ni Jaluo. So mimi naambia Rigathi Gachagua, lazima ukiona Mjaluo akipita unainama. Lazima ukiona Oria Tibim anapita unainama. William Samoei Ruto ako hewani anakuja Kenya. Na mimi nilimwambia William Samoei Ruto ya kwamba uko hewani unatumia pesa ya wananchi. Then William Ruto anaenda Amerika eti anataka kutuuza sisi wa Kenya. Tunaambia William Samoei Ruto namna hii, tunajua kuna makataba yenye umesaini huko Kenya, huko Amerika. Makataba, we elewa venye utaelewa. Elewa venye utaelewa. Tuko na hasira sana na huyu Ruto. Ameenda huko Amerika ana sign mapepa.
Tafadhali mkataba.
Tunataka kukuambia William Samoei Ruto ya kwamba sisi kama Wakenya hatutaki kuuzwa Amerikani.
Usituuze.
Yes, hatutaki kuuzwa Marekani, na tumekuona na Obama.
Marekani, Marekani.
Obama sio Mjaluo, Obama ni Muhindi. Obama alisaliti Wajaluo. Mimi sitaki huyo Obama. Ameenda eti sasa yeye ni wa Marekani, amesahau Kenya. Sasa huyo ni Mjaluo, huyo ni Mjaluo, si Mjaluo, huyo ni Muindian. Nataka kuenda kwa mambo ya serious sasa. Hii sasa ni ya serious.
Tena zaidi.
Senator.
Serious tena zaidi.
Senator anaongea.
Sisi Senator wa Siaya County 2027 anaongea.
Seneta mtarajiwa ndiye anaongea.
Tunasema hivi kwa William Samoei Ruto na kwa government ya William Samoei Ruto na kwa Ezekiel Machogu ya kwamba sisi kama Wakenya hatutakaa hapo mulambe matako yetu. Nyinyi mumekuja munaanza kuthreaten watu wa online. Sasa hii tunaona munasema eti mtu wa online, mtu kama Oga Obinna, eti lazima akuwe na license kwa YouTube channel yake. Kumbafu si kumbafu,
Mbafu.
Kumbafu sana.
ufala si ufala,
Kiritimba.
Fala.
ukiritima si utima.
Okiritimba.
Ukiritimba.
So ningependa kuambia watu ya kwamba tuko gangari, tuko macho, hakuna license tunakata. Sisi YouTube bana William Samoei Ruto, uko na YouTube, enda hapo fungua, eka Charlene Ruto ukitaka kicheza cheza hapo. Wacha kucheza na YouTube za watu. Oga Obinna akikuja State House amutampea kazi. Oga Obinna akikuomba kazi William Samoei Ruto hautampea kazi. Oga Obinna ako na family, ako na watoto wenye wanaenda shule, wenye wanataka chakula, ako na bibi. So sasa munasema eti license yake, eti YouTube yake inatakikani kuwe na license. Hiyo ni ujinga na ukumbavu bwana. Hatutalipa hizi vitu zenu. Na ningependa kuambia huyu mzee anajiita Ezekiel Machogu,
Ezekiel Mutua.
Ezekiel Mutua, wewe umesimamia ni amesimamia nini?
Hata hawajulikani.
Mambo
Wewe pia unakaa aje hapa? Amesimamia nini?
Mambo na media.
Kenya media.
Umesimamia mambo na media. Wacha kupima watu maseke.
Eh?
Sisi wacha kutupima maseke bwana.
Eh?
Eti unatuambia eti tulipe. Kwani watu walifungua YouTube wako wapi? Muache ujinga bwana. Muachane na YouTube ya Oga Obinna.
Mambo ya YouTube wachana nayo.
Muachane nayo kwa sababu wanajua sisi ndo tunaweza address serious issues.
Na uwachane nayo kabisa.
Issues zenye ziko na malomanian. Hizi zenye zinavunja moyo za William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anajua Citizen huwezi ongea kubalangwatla. Anajua kwa hizi YouTube ndogo ndogo ndio tunaweza musoka sana. Na tunakuambia hizi YouTube hautaguza.
Na nimebeba siri ya Wakenya.
Hizi YouTube ni YouTube za wananchi na wananchi ni sisi, na sisi ma content creator ndio tumekaa gangari. Na nataka kuambia ma content nini? Content creator nini pia.
Ongekita. Ongekreate
Hamutaweka matako kwa ofisi, mimi Oria ni watetee sana. Pia nyinyi mjitokelezee, muongee kiubisara yenu. Unasikia?
biashara yao,
Museme biashara yenu iwachwe kuguza. Unajua hiyo ni kama mtu anaguza mwanamke wako ama bibi yako. Venye una imagine unasikianga utamu kwa bibi yako, mtu anaguza biashara baba ya bibi yako.
biashara yao.
Nikimalizia 2027, sisi kama wananchi, sisi kama wana chama cha ODM, mimi kama senator wa Siaya County nasema hii ya kwamba wewe kama sio kijana, wewe kama ni kijana unafaa kujiamini.
Maliza ni unga.
Nasema hivi, 2027 hatutaki mtu muoga, hatutaki mtu mwenye atatuweka kwa maandamano. Tunataka mtu wa kuvuta bangi, tunataka mtu wa shash, tunataka mtu mwenye akona art kama ya lion.
Tumechoka na pasta.
Tumechoka na watu wa kuomba wa kuhubiri. Tunataka mtu mwenye hata yeye kupotea na mtu ni dakika twinkling of an eye. So tunasema hivi, 2027 mimi sitapanga line, napigia coward, napigia gunia kura. Eti akisafel, eti tunaenda maandamano. Hapana. Nasema hivi, 2027 tunataka Jowi, mtu mwenye akisimama hapo anachafua hapo kweli kweli.
Kwani lala gunia tena.
Na ningependa kusema hivi, tuko na wabunge, tuko na masenata, tuko na ma women rep, na tuna this time round. Kama wewe ni mbunge na hakuna kitu yenye umefanya na unakujia wananchi unaomba kura, tutakukanyaga makende. This time round hatutaki mchezo. This time round youth wamekasirika. This time round sisi tuko serious kama matako ya nini?
Ya panya, ya panya.
Matako ya panya. Tuko serious. Hakuna mchezo. Nikimalizia, ningependa kuambia wananchi wa Kenya
Kawacho gimoro achiel.
ya kwamba saa hii angalia utendakazi ya mtu. Ningependa kuambia Eric Omondi ya kwamba tunaona unasaidia watu, sio vibaya, mimi hujanisaidia, lakini wananchi unawasaidia vizuri.
Lakini creators
Isikuwe eti unasaidia wananchi wa Kenya ukitarajia 2027 unataka kura, they will disappoint you.
indebe.
They will disappoint you like a button of an amok. So ningependa kuambia Eric Omondi 2027 Lang'ata bado ni ya AVJ Papa Jalas mwenyewe.
Bwana.
Papa mwenyewe.
Pesa uchayo koko. 2027 mtu mwenye atakuja hapa kucheza na mtu anaitwa AVJ Jalas, bana, tutapita na wewe.
We.
Siasa ya 2027 mimi kama Oria Tibim nitapita na watu wengi sana. Ukileta mchezo, ukileta mbwakni, Joe anasemanga kama mbaya mbaya, kama noma noma, kama umeleta shenzi shenzi, kama umeleta kumbafu kumbafu. So ukumbafu yenye mutaleta 2027, sisi kama wananchi tutawaonyesha we are the majority.
Weto.
Asanteni sana.
Eric Omondi tosha.